Tutaipapasa Uganda, tujue mtu wetu alipo. Sehemu ya 4. Simulizi hii imetiwa sauti na Fadhili Kirundwa. Mwandishi wa simulizi hii ni Ahmed Ramadhani Selemani maarufu kama Jiriwa. Tunapatikana Instagram kama SimuliziClub, YouTube pamoja na Facebook, kote tunatumia SimuliziClub. Upitapo YouTube usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Sauti inayopenya katika masikio yako ni ya Fadhili Kirundwa. SimuliziClub tunapatikana WhatsApp kwa namba ya simu 0743 21 75 23. Alitembea kwa mwendo wa miguu akiwa hana wasiwasi wowote, kwani hakukuonekana na mtu yeyote ambaye mwenye kumjengea mashaka. Alifika kwenye jengo moja lililokuwa limeandikwa Jinja Base Camp. Aliona hapa pangefaa zaidi kwa ajili ya kujipumzisha, hivyo alielekea moja kwa moja ndani ya nyumba ile ya kulala wageni, akafika mpaka mapokezi kwa ajili ya kujiandikisha. Hakuchukua muda mrefu katika kufanya uandikishaji pale. Ndani ya muda mfupi akawa tayari amejituliza chumbani mwake. Mengi yalipita kichwani kwa wakati ule, hata hivyo hakuyapa nafasi mambo hayo ya mtawale kwanza. Alielekea kuoga, ndipo alipojipa wasaa wa kujiuliza hili na lile. Alifikiria safari yote kuanzia anaanza kutoka nchini Tanzania hadi anafika pale. Nguo alizovaa zilikuwa hazifai tena kuzitia mwilini kutokana na kunuka maji ziwani na shombo ya samaki. Hivyo ilikuwa ni lazima kuzibadilisha, kitu ambacho mwanangu alikihusudu ni utanashati. Alipenda kujiweka safi muda wote, na hii ilikuwa ndiyo fimbo inayowapa shida warembo wengi wampitao karibu. Alijua anaye safari ndefu baada ya kutoka hapo hadi kufika jijini Kampala, ambapo ndipo safari yake ilipotakiwa kukomea. Alipanga baada ya kujipumzisha hapo kwa muda fulani, angetafuta usafiri utakaoweza kumfikisha jijini Kampala nchini humo. Wakati anaingia Jinja, alipanga kulala hapo kwa siku moja ili aupunguze uchovu ndipo aweze kuondoka. Lakini alipokumbuka kile kilichompeleka nchini humo, haraka sana wazo lile lilimtoka kichwani. Hivyo akatamani siku hiyo aweze kuondoka mjini hapo. Alitazama saa yake ya mkononi, zilisalia dakika 20 tu kuweza kufika saa 8 mchana. Aliona kumbe muda wa kutosha kuweza kuhama mji huo ulikuwepo, hivyo haraka sana aliweka vitu vyake akatoka ndani ya lile jengo. Hakuacha taarifa yoyote ile. Alichokifanya ni kufunga mlango wake na kuacha funguo hapo hapo mlangoni. Mwendo wake ulimpitisha mtaa huu na ule hadi alipoweza kupata usafiri wa pikipiki. Alijipakia kwenye pikipiki moja. Yule kijana mwendesha pikipiki akamuuliza, "Wapi unaelekea mkubwa?" "Ah, nipeleke kituo cha mabasi yaendayo mikoani," alisema mwanangu. Yule dereva akaongeza kasi ya pikipiki yake. Punde walifika kilipo kituo cha mabasi yaendayo mikoani cha mjini hapo. Mwanangu alimwomba dereva yule amwache mtaa wa Lady Alice Muloki. Akalipa kiasi cha watu cha pesa, ndipo akazirusha hatua zake hadi alipofika barabara ya Lady Alice Muloki. Akawa amesimama kandoni mwa barabara akitazamana na kituo hicho cha mabasi. Pilikapilika za watu bado zilikuwa kubwa kituoni hapo. Gari chache zilionekana kuingia na kutoka, huku mpishano pikipiki ukiwa mkubwa zaidi. Hakuwa na papara mwanangu. Aliendelea kusimama hivyo, macho yake yakitazama namna atakavyoweza kupata usafiri wa kumfikisha jijini Kampala. Baada ya kujiridhisha na kuona mabasi yanaelekea huko atakakokwenda, aliingia sasa ndani ya kile kituo akiwa makini mno na hatua zake. Akilini mwake hakuwa na mashaka yeyote, huku mpishano wa watu akiuona ukiwa na dhamira ya kawaida tu machoni mwake. Wakati akiwa analikaribia basi hili mmoja hivi kwa lengo la kupata taratibu kwa mtu mmoja aliyekuwa nje mlango wa basi aliyeonekana akijishughulisha na ukataji wa tiketi, alipitwa kwa hatua za haraka na mtu mmoja, harufu ya uturi ikiwa inazitaabisha pua zake. Alipozinyanyua kope za macho ya kumtazama mtu huyo aliyeko mbele ya macho yake, yakapata nuru safi ya kile akionacho. Alikuwa ni mwanamke mweusi aliyevaa blouse nyekundu ndefu ikipita kiuno chake na kutaka kuyafunika makalio yake kwa namna fulani. Chini akiwa amevaa suruali laini ya kuvutika ya rangi nyeusi ambayo kwa chini ikiwa imemwagika huku juu ikionekana kumshika vilivyo, hata ikalichora umbo lake kiasi cha kuyavuta macho ya wanaume wengi. Mwendo wake wa kilimbwende ulizitaabisha nyama zake za makalio hata akamfanya mwanangu kushindwa kuyahamisha macho yake.
Ingawa alionekana mkakamavu kwa namna alivyozirusha hatua zake, hata hivyo ufundi wa muumba kwa warembo wa namna hiyo ulionekana. Malighafi adhimu hazikuacha kujificha hata kidogo kwa kila mdondoko wa kila hatua alikuwa anapiga chini ya ardhi hii. Kwa kuwa mwanamke huyo alikuwa akielekea upande ule ambako mwanangu alikuwa akielekea, basi ikawa ni afadhali kubwa kwake kwa kuweza kuendelea kulitazama umbo lake mwanamke huyo, namna lilivyokuwa likijitikisa. Yule mwanamke alikuwa kwanza kufika kwa yule mtu aliyekuwa akiendelea na ukataji wa tiketi. Habari za hapa? Yule mwanamke alisalimia kwa lugha ya Kiswahili cha Kiganda. Salama, karibu. Yule bwana anayekata tiketi alimkaribisha baada ya kuitikia salamu. Unakwenda Kampala? Mtu mnene alifika hapo kwa haraka akiwa amesimama nyuma yule mkata tiketi, aliuliza huku akimnyoshia kidole yule dada. Ndiyo, hii inaondoka sahihi, yule dada alijibu. Mwanangu alipigwa na butwaa, kwani alimtazama tu yule dada usoni akawa ameweza kumkumbuka. Alikuwa ni yule aliyesafiri naye kwa pikipiki moja akiwa anatokea kule ufukweni mwa Ziwa Victoria katika eneo la Jinja Paya. Alikuwa ni mwenyewe kabisa. Akili yake ilijiridhisha hilo. Ah, lo, bahati hii. Mtoto niko naye safari moja, aliwaza mwanangu huku akizidi kujisogeza karibu ili naye aweze kusikia kama ungekuwepo uwezekano kupata basi lililokuwa likiondoka muda ule. Hili haliondoki sahihi. Abiria leo si wengi sana, hivyo safari yetu itaanza saa 10 jioni. Ina uhakika kuondoka saa 10 jioni kweli? Aliuliza kwa haraka mwanangu. Watu wote pale wakamtazama yeye. Kiswahili chake kilikuwa nyofu kabisa. Hakuwa na wasiwasi wowote. Hata alipomtazama alionekana kawaida tu, huku akimtazama yule dada kwa jicho la kuiba. Yule dada alipigwa na butwaa baada ya kumwona mwanangu. Hata hivyo hakumchangamkia, pengine labda hakutaka kujionyesha kumzoea sana mtu aliyemuona kwa mara moja tena baada ya kusafiri naye kwa kutumia pikipiki. Wakati alipokuwa na pikipiki hiyo ilikuwa imembeba huyo kijana nje ya jengo la Jinja Sailing Club. Aligeuka akamtazama yule bwana mnene aliyemuuliza, kama tutakuwa tumepata abiria wa kutosha wa kuturuhusu kuondoka, lakini uhakika kabisa saa 11 kamili bila pingamizi lolote tutaondoka, alijibu yule bonge. Yule dada hakuonekana kupendezwa sana na ukaaji wa pale hadi wakati huo, kwani hakutaka kufika jijini Kampala kwa kuchelewa. Gari yetu iko spidi sana, hivyo tarajieni kufika mapema Kampala mara tu tutakapoanza safari yetu, alisema yule mkata tiketi. Hata ingekuwa vipi, bado tutalazimika kufika Kampala usiku, na ndicho kitu nisichokitaka. Angalau basi ingekuwa na uhakika kuondoka saa 10 kamili za jioni, ningejiaminisha kufika saa 12 ama saa 1 hivi, si mbaya, alisema akizirusha hatua zake kujitoa kwa wale watu, kisha akamalizia kuongea, wacha niangalie usafiri mwingine. Mwanangu hakuona haja ya kuendelea kubakia pale, ingawa pia alikuwa na hakika asingeathirika kwa kuchelewa na basi lile. Lakini kilichomfanya hata ashindwe kukata tiketi katika usafiri ule ni yule mwanamke. Alijawa na hamu mno ya kumzoea mwanamke yule. Alipendezwa na rangi halisi za wanawake wa Kiganda, hasa rangi zao nyeusi zilizojaa mvuto. Yule mwanamke alijaliwa urembo hasa, hivyo akaona kama atashindwa kujenga karibu naye, pengine asingedhani kama amejitendea haki. Alijivuta kando na yeye. Kaka, tukuandikie? Aliuliza yule mtu mnene, lakini mwanangu aliishia kutikisa kichwa chake akikataa, huku akizidi kuzirusha hatua zake kujiweka kando zaidi. Alitaka kuweka karibu na mwanamke yule kwa sababu mbili ambazo zilisomeka kichwani mwake. Kwanza, alishatokea kumpenda, hii ikiwa ndio sababu kubwa kabisa iliyoweza kuibeba sababu ya pili. Alionekana kuwa ni mwenyeji au mzaliwa wa nchini Uganda, hivyo alitaka kujua baadhi ya mambo kutoka kwake, ingawa hili hakulipa sana kipaumbele. Wakati mwanangu akiwa amesimama mbele ya jengo moja la kibiashara kituoni hapo, yule mwanamke mrembo alikuwa amesimama hatua zipatazo 7 hivi za mtu mzima, akitazama upande ambao lile gari walilotoka lilipo. Kichwani mwa mwanangu kulionekana kukipita mambo mengi kwa wakati ule. Hata hivyo, mengi ya hayo yakimhusisha yule mwanamke na urembo wake. Hapa mwanangu aliibuliwa maradhi yake moyoni. Huyu ni mshenzi mwendawazimu sana mbele ya wanawake. Hapendi mwanamke mrembo aliyetokea kumtamani amwache hivi hivi. Hivyo hakika ya wazi ilionyesha dhahiri mwanamke yule angekamatwa tu kwa mtego wote ule wa mwanangu. Yule mwanamke mrembo ambaye bado mwanangu hakuwa amemjua jina aligeuza shingo kumtazama, Sasa hii ikawa nafasi adhimu kumwingia huyu mwanamke. Alijifanya kutazama saa yake huku akizungusha macho yake huku na huko pale kituoni, akijifanya kutazama kama angeweza kupata basi lililoonyesha dhamira ya kuondoka muda wote kutokea hapo. Hakuacha kumtazama yule mwanamke kwa macho yake ya kiwiziwizi, hata kabaini ya kwamba bado yule mwanamke aliendelea kumwangalia kwa kuibiaibia pia. Haraka sana mwanangu alizirusha hatua zake na kumkabili. Oh, samahani. Tumekutana tena kwa mara nyingine ndani ya siku hii moja. Hii ni bahati ya kipekee sana kwangu, alisema mwanangu akimtazama yule mwanamke usoni. Sikujua kama nawe ulikuwa na dhamira ya kutoka nje ya mji huu. Unataka kwenda Kampala? Aliuliza yule mwanamke akiwa hana wasiwasi wote na alionekana kuwa ni mwenye shauku kubwa sana. Mwanangu kabla ya kujibu alishusha pumzi nzito huku akiacha tabasamu la matumaini wakati kichwani mwake akiwaza mambo kwa haraka. Ndio, mimi ni msafiri pia mrembo, alijibu ikiwa ni sambamba na kutikisa kichwa chake juu chini. Je, tunaweza kwa pamoja safarini au wewe hufiki mpaka Kampala? Aliongezea mwanangu akimtazama yule mrembo, lakini kabla hata hajajibu swali lake, wote kwa pamoja waliona watu wapatao wanne wakikimbilia upande mmoja hivi wa kituo kile. Watu wale dhahiri walionekana wakiwa wanakimbilia usafiri. Hey, huko kuna usafiri unapatikana wa kuelekea jijini Kampala kwa muda huu, alisema yule mwanamke. Umejuaje? Mwanangu aliuliza huku akiutazama ule upande ambao watu wote walikimbilia. Nimesikia jamaa mmoja akizungumza pale, kisha nikaona wale watu wakinyanyuka na kukimbilia kule. Haraka wakaungana na wale watu. Wote wawili hawakuwa na mizigo mingi zaidi ya mabegi yao ya saizi ya kati waliobeba mgongoni. Ilikuwa ni nje kidogo ya kituo kile. Ingieni ndani tuondoke, hapa si salama. Tutawachaji nauli mkiwa ndani ya gari, alisema kijana mmoja alionekana kuwa ni kondakta ile gari. Gari ilibakiwa na viti vitano tu kuweza kujaa, hasa baada ya wale watu waliotangulia kuweza kukaa, hivyo wao walijitwalia nafasi zao. Sasa kukaa kumesalia nafasi tatu pekee. Yule kondakta akaingia huku gari likiondoka eneo lile, gari aina ya Costa. Jamani, safari hii si rasmi kwetu, hivyo mwenye kukubaliana na matakwa yetu anaweza kuungana nasi. Wengi wa abiria humu wanakwenda Entebbe. Sasa kwa sababu mwisho wa safari yetu ni Kampala, tukaonelea tutafute abiria wa huko. Kwa yeyote anayekwenda Kampala, je, mnao tayari wa mzunguko huo? Kama yumo miongoni mwenu atakayeona si sawa, basi bora aseme mapema kabla gari haijashika kasi, alisema yule kijana. Kila mtu garini alikuwa kimya kuashiria kuwa alielewa kile kilichozungumzwa. Mwanangu aligeuka akiwatazama abiria wachache nyuma yake, kisha akawatazama mbele. Abiria wote walikuwa na hamu ya kuianza safari hiyo. Uzuri ni kwamba alikaa sambamba na yule mwanamke. Tunapitia Entebbe? Mwanangu alimuuliza yule mwanamke kwa sauti ya chini yenye uhitaji. Hakuna namna, hata hivyo si mbaya, kwani tunaweza kufika kwa wakati, alijibu yule mwanamke. Mwanangu akatazama tena abiria wenzake. Kila mmoja sasa alikuwa kwenye mazungumzo na mtu aliye karibu naye. Hakuna sura yenye kuipa mashaka hata kidogo. Hivyo alimgeukia tena yule mwanamke. Si mbali kutokea hapa Jinja hadi Entebbe. Hakuna umbali wa kusikitisha sana. Ni kilomita zipatazo 123 hivi. Hivyo kwa makadirio ya haraka haraka, kama gari itakanyaga vizuri barabara, tutakuwa ndani ya gari hii kama abiria kwa masaa 2 na dakika zisizopungua 40. Mwanangu akainua mikono yake na kutazama saa yake. Ilikuwa tayari yametimu majira ya saa 9 na dakika 5 hivi. Aliushusha mkono wake akijawa na utulivu. Kutokea Entebbe hadi Kampala ni mwendo wa dakika 45 tu ama saa moja. Hivyo nadhani unaona namna itakavyokuwa rahisi. Mwanangu alitikisa kichwa kuafiki hilo huku akiwa na matumaini ya kufika jijini Kampala mapema kabisa. Waliiacha barabara moja nyuma yao, na mwanangu alipouliza ili kujua ile barabara ni ya kwenda wapi, yule mwanamke hakuwa na hiana. Pia alionekana kuvutiwa sana na mazungumzo na mwanangu, kwani alikuwa wazi na mwepesi kujibu kila alichoulizwa. Hivyo alimwambia kwamba hata ile ilikuwa ikielekea Entebbe. Hata hivyo haitumiwi sana kutokana na kuwa na mzunguko mkubwa. Baada ya hapo kimya kikuu kikaigubika ile gari, kila mmoja akionekana kushughulika na lake. Wengi wa abiria wale wakionekana kuzama kwenye simu zao, huku wachache wakisoma magazeti na vitabu.
Mwanangu yeye hakujishughulisha na chochote kwa wakati ule, hivyo alibakia akitazama nje ya gari mara kwa mara. Kwa kuwa alikaa siti ya dirishani, waliingia barabara kubwa sasa, Jinja Entebbe Highway. Macho yake yalishuhudia daraja la mto Nile, Jinja Nile Bridge. Baada tu ya kupita daraja hilo, mwendo wa gari ukaongezeka maradufu. Aliendelea kuwa kimya mwanangu, akijipa muda zaidi wa kuitafakari safari ile. Alikumbuka mengi nyuma yake na kile anachokwenda kukabiliana nacho ndani ya nchi hiyo ya Afrika Mashariki. Alijua Uganda vizuri kutokana na alitembea sana, hivyo asingeweza kusumbuliwa na jambo lolote lile, hasa kuhusiana na kitu kiitwacho ugeni. Hata hivyo, mbele ya yule mwanamke ambaye hadi wakati huo hakuwa amefahamiana naye, hakutaka kujiweka bayana, hata akaonekana mjuzi wa mambo mengi ya nchi hiyo. Alijivika ugeni mkubwa. Gari ilikuwa kwenye mwendo wa kasi ikiwa inakipita kituo cha Fufa Technical Center, hii ikiwa ni kabla ya kutafuta mji mdogo wa Buloba. Mwanangu hakuona kama ingekuwa busara kuongozana na mrembo yule pasipo kufahamiana naye. Hakutaka usiku wake wa kwanza jijini Kampala au lale akiwa mwenyewe bila mwanamke mrembo kama huyo wa kusindikiza ndoto zake. Alimtazama mrembo, alikuwa kimya akiwa amegeukia upande wa kushoto akitazama upande huo. Mwanangu alimgusa mrembo huyo bega lake. Samahani mrembo, alianza mazungumzo huku akilipakata vyema begi lake mapajani. Bila samahani, alijibu mrembo yule huku akimtazama mwanangu kwa macho yenye ushawishi na kumtaka aseme kitu. Mwanangu alihema kwa kiasi fulani hivi, akiivuta hewa mpya ndani ya mapafu yake. Natumai u mwenyeji wangu sasa. Alijisugua pua yake kidogo na kuyazungusha macho yake kwa namna fulani, akiwa na dhamira ya kuyafanya mazungumzo yale na yule mwanamke yawe ya koto. Hivyo isingelikuwa vibaya sasa mimi nawe kufahamiana. Alitulia kidogo kama aliyetaka maneno yake yatulie palipokusudiwa, akamalizia. Jina langu ni Abubakari Silinde. Mimi ni Mtanzania, ninaishi nchini Kenya. Mimi ni daktari. Yule mwanamke alitabasamu huku akiamsha macho yake kumtazama mwanangu au Abubakari Silinde kama alivyoweza kujitambulisha. Naitwa Violet, mimi ni mzaliwa wa hapa Uganda. Ni mfanya biashara ama niseme ni mjasiriamali. Aghalabu biashara zangu nyingi ni za kusafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Oh, huko Kampala unaenda kwa ajili ya biashara zako? Aliuliza mwanangu kujipa uhakika zaidi. Hapana, alijibu Violet huku akitazama mbele ya gari lile, akimpa nafasi mwanangu ya kumtazama zaidi. Ni kweli alimtazama, na kila alipozidi kumtazama ndivyo alivyokithirisha imani ya urembo wa kweli kwa mwanamke yule. Huku Jinja kuna fursa mpya nilikuja kuihakiki kama kupanua zaidi wigo wangu kibiashara, alimalizia kujibu Violet huku sura yake ikiwa imepambwa na tabasamu lake la kirembo. Umesema wewe ni Mtanzania unaishi nchini Kenya, ama kwa lugha rahisi niseme tu kwa sasa wewe ni Mkenya, sivyo? Mwanangu alitikisa kichwa juu chini kuafiki. Vai akaendelea. Uganda umekuja kufanya nini? Alimuuliza akiwa anamtazama moja kwa moja usoni. Abubakari akaigeuza macho yake tena dirishani, akishuhudia namna gari ilivyokata upepo kwa kasi kubwa. Uganda nimekuja kwa rafiki yangu. Rafiki yangu ni daktari kama mimi. Hivyo kwenye hii likizo yangu fupi niliomba kwa ajili ya kujipa mapumziko, nikajipendekezea kuja huku kumtembelea ili niweze kuiweka akili yangu sawa. Abubakari, unadhani Uganda ni sehemu sahihi ya mapumziko yako? Aliuliza Violet huku akitabasamu kiasi cha kuachia cheko jepesi lisilo na sauti zaidi ya kuonekana kwa uchache wa meno yake meupe iliyopangika kwa vizuri kinywani mwake. Hasa nikikutana na warembo kama wewe, naamini nitafarajika sana. Violet aliachia cheko la ndani ya mashavu yake hata akaonekana mithili ya mtu aliyeguna. Hakuongeza swali lingine wala kutoa maelezo mengine, kimya kikachukua nafasi yake. Gari ikawa inazidi kukata upepo maradufu. Bila shaka nimeanza likizo yangu vizuri, maana nimekutana na mrembo atakayesindikiza likizo yangu na nitakuwa naye hapa Uganda, alisema mwanangu akiwa kama anajiongelesha peke yake. Yule mwanamke alimtazama Kisha akakwepesha macho yake baada ya kumwona mwanangu pia akimtazama. Abu, unadhani ni rahisi? Aliuliza mwanamke yule huku akilifungua begi lake na kutoa gazeti. Akalifunga lile begi, akalipakata vizuri na kulifunua lile gazeti. Lilikuwa ni gazeti la Daily Monitor, gazeti maarufu nchini Uganda. Mwanangu alipitisha macho yake nyuma lile gazeti na kuona kama kungekuwa na habari aliyotaka kuiona, lakini hakuiona. Hili pia lilimfikirisha kwa namna moja ama nyingine. Ni siku moja nyuma ndipo zile zinazosemekana kuwa ni vurugu, yani mgomo wa wanafunzi wa chuo kikuu cha Makerere kuibuka, lakini habari hiyo haikupewa uzito wote kwa vyombo vya habari vya nchi hiyo. Havikuonekana kujadili, na habari hiyo haikujadiliwa kwa ukubwa wake. Ni vyombo vichache sana vya habari vya ndani ndivyo viligusia habari hiyo, na hata alipofuatilia wakati yupo jijini Jinja hakuona uzito wote kwenye habari hizo. Zaidi ni chombo kimoja cha habari cha Afrika Mashariki ndicho kilichozungumzia sana hiyo habari, na ni siku chache tu lilipotokea tukio hilo hata akatakiwa awashe runinga na kuweka chaneli hiyo. Kwa nini? Kwa nini habari yenyewe haikupewa uzito kiasi hicho? Alijiuliza akilini mwake mwanangu akiwa anavipitia vichwa vya habari vya gazeti lile. Nisije nikawa nacheza mchezo wa kitoto. Mtoto wa jenerali ni kijana bado, halafu baba yake ana pesa, hivyo huenda pesa za baba yake zinamwendesha kimwenda wazimu. Asije kama amejificha na malaya kwenye mahoteli ya ghali jijini Kampala na miji mingine hapa, halafu mimi nikaenda kuzungusha sharubu zangu tu. Aliendelea kuwaza mwanangu kimya kimya. Kimya na mawazo yake yalifurushwa na sauti ya kondakta aliyedai nauli. Alilipa kiasi cha pesa cha kutokea Jinja hadi Kampala. Yule kijana kondakta akamwandikia tiketi na kumkabidhi, kisha akahamia kwa Violet aliyekuwa amechelewa kutoa pesa. Vi alionekana akitoa pochi yake ndogo begini na kuifungua, lakini mwanangu akawahi. Oh, kwa nini huyu mwanamke alipe mwenyewe wakati mimi nipo? Hebu kamata hizi bwana. Alitoa kiasi cha pesa akamkabidhi yule kondakta. Vai akabaki akiwa anashangaa, akiganda tu na pochi yake. Alipokabidhiwa tiketi yake, alimgeukia mwanangu. Abu, kwa nini umeamua kunilipia? Kwa sababu mrembo yeyote yule hapaswi kujihudumia mwenyewe mbele ya mwanaume anayejiamini. Ni ubahili gani utakuwa? Alijibu mwanangu kiasi cha kumfanya yule mwanamke kucheka cheko tena jepesi. Naonekana mwongeaji sana Abu, alisema Vai sasa akilikunja ile gazeti na kulifumbata kiganjani mwake. Kwa nini usiseme naonekana kupenda tayari bwana? Mwanangu alichombeza. Vai akaangua cheko kubwa alilolikinga lisitoe sauti kwa kubana kinywa chake kwa kiganja cha mkono wake wa kushoto, angali mkono wa kulia ukiwa umelifumbata gazeti. Sasa mazungumzo yao yalikolea kweli kweli na walizoeana kwa kiasi kikubwa, hata wakaonekana kuwa ni watu wa moja kwa muda mrefu. Hisia zao zilishatangaziana upendo. Hata mwanangu akajiona ni mtu mwenye bahati sana kwa kuweza kumwoa mrembo yule kwa kiasi cha wepesi kiasi kile.